Hey, jamani, mambo ni mengi wakati ni mchache. Guys, nilikuwa nafikiria Alicia Kanini juu ya video zake kwenda viral zikaonwa na kila mtu ati ata stop. Let me tell you guys. Huyu msichana saa hizi yani amezidi ile mambo yenye anafanya guys. Sometimes huwa najiuliza hii Kenya kwani hatunanga yani some people to protect other people's, cause yani hizi vitu zimejaa kwa mtandao kila mahali, ukienda ni video za gono za Alicia Kanini, yani akifanya mambo zingine enyewe, yani hata huwezi fikiria. Let me tell you guys, sijui kama mmeona hizo video zake mpya, video mpya za Alicia Kanini saizi nakwambia ameweka kucha zingine sasa zina goja sasa zile tulikuwa tunasema, Ameweka kucha zingine zinatoshana hivi hivi na anaziingiza huko ndani. Na let me tell you guys, this time round, yani hata ukimwangalia huyu msichana hata anasikia uchungu, anasikia uchungu. Nakwambia ukimwangalia hiyo shimo inatoshana hivi. It's a new video guys, na watu wenye mnasema ati hamjaona video, small instruction hamwezi fuata, alafu sasa unakuja kuniambia yeye hapa unashinda ukiongea ukiongea. I have to talk, siwezi nyamaza. Mbona unataka ninyamaze? Kama we uongei, si wewe unyamaze, uache wenye wanataka kuongea waongee. Small instruction. Mi nakuambia unaona kule video chafu mahali tu zina app yenye inaweza hold. We mwenyewe hujui ni wapi. Kama hujui, enda ufanye research, enda Google, uulize ni wapi tu kunaweza hold hizo video. Small instruction, but mtu haezi fuata. At Passive TV, nitashinda nikiwaambia hapa mpaka lini? Uende ufuate huko. Watu wenye walienda huko washaona hizo vitu kitambo. Mi tu hapa nang'ang'ana kuwatafutia na kuwaekea vitu kure. Na nyinyi hapa mnakaa tu mnasema ati oh, mimi sijaona video, acha tu kushinda hapa ukiongea. Sasa unataka nikae kimya ndio kufanyike nini? I'm sorry, kunyamaza sinyamazi. Ile siku nitakufa nitanyamaza, but kama niko hai I gonna not keep quiet. I have to speak. So I'm sorry, I'm very very sorry for my fans about that. Yeah, but kuna watu wenye wanakuja mtu tu hata hajasikiza video. Hii video nimeweka hapa usikize. At the end of the day lazima nitakwambia video utaenda kutoa wapi. Watu wenye walifanya hivyo ni watu wengi walifanya hivyo, washaona hizo video. Na hata yenye saizi nawaambia bado sijaiweka. Kwanza ukisikiza hii, nikimaliza kurekodi na kuedit na kuiweka kwa YouTube ndio nitaweka hiyo video kule. Uende we mwenyewe tu ujionee. Kwa sasa mimi niko hapa nakuambia kitu yenye nimeona. Sikiza kitu yenye nimeona, alafu hata ushasikia nimesema wapi. Kama hutaki kusikiza, si nishasema watu wenye wako huko hata wataona kabla hii video, kabla wataona hiyo video kabla maybe ya kusikiza hii video. Unaona? Small instruction. Usikuja ati cause tu umesikia ama umeona nimeandika hapo. Kuja usikize kitu yenye nasema. Eh? Na ndio unaona watu wengine hapa Kenya, yani hawezi saidika. Cause small instruction mtu hawezi fuata. Mtu ana shida kukuja tu kutukanana bure. Unanitukana kwa nini? Why? Why unitusi? Na mimi mwenyewe nakwambia enda uangalie hapa. Video utaipata hapo. Na kwanza hata si hizo utapata nyingi. Kinembe ya Nyako iko hapo. Eh? Nini? Mjurusi ya Peter Kioi iko hapo. Ule msichana anaitwa Georgiana Njenga mwenye alikuwa huyu jamaa wa machachari anaitwa aje? Baha, mwenye alikuwa ameolewa na Baha wakaachana. Pia nini yake iko, mwili yake iko huko yote. Watu wengi sana wako huko, video za kina Katungwa mingi ziko huko, zimejaa huko. Sigoa Boys, ile ya nani ni Millicent Odhiambo, zimejaa huko, ziko huko, endeni muone. So ushinde hapa kuniambia oh, sijui unasema nini. Enda hata ukienda hapo ufuate, mimi sitawahi kuambia tena sijui nini, utakuwa tu naona nikiweka. So guys, nawaambia kuna video mpya imetoka ya Alicia Kanini. Hey, huyo msichana acheni niwaambie ako na nguvu. Ako na nguvu. Mi siwezi trade hivyo alafu niendelee kufanya mambo kama hizo. Na let me tell you, Huyu msichana hayuko peke yake, ako in a group of people, hayuko peke, wako wengi. Na ndio nauliza, kwani hii nchi hainanga serikali? Hawa watu wanaruhusiwaje kuweka kunini video kama hizo, kutoa video kama hizo? Hizi nini hizi mambo ya porn Kenya inakuanga imeruhusiwa? Mi sijui, tafadhalini hebu niambieni, comment hapo below mniambie hii mambo ya pornography huwa inakubalishwa Kenya? Na it's the high time guys, tuangalie watoto wetu. Kama mtoto wako, like mi mtoto wangu yuko na simu, kitu yenye nafanyanga, unaona ukienda kwa YouTube kuna ile subscription, unaangalia kwa hiyo subscription, unaangalia kuna history. Ukienda kwa history utaona video zote mtoto wako alikuwa ameona. Alafu pia utaenda kwa search. Ukienda kwa search utaona mtoto wako vitu zenye ana search. So mimi nakwambia hivi ndio ujue mtoto wako vitu zenye anaona, cause vitu zingine, acheni niwaambie, vitu zingine hata watoto wanafanya it's influence ama mambo yenye wanafuata sana kwa TV ama kwa simu. Hiyo ndio unaona Alicia Kanini lazima akuwe kuna influence, watu maybe walikuwa wanasoma nao wakampelekea hiyo kitu, ama simu ama TV, unaona. So kuwa careful mtoto wako anaona nini. Jaribu kuangalia mtoto wako mambo yenye ana search. Usikubali tu ati anakaa tu hapo na simu na huwezi taka kujua mtoto wako anaona nini. Make sure ukiangalia ame search nini. Me each and every day I have to see huyu mtoto amesearch nini, ni kitu gani amesearch, ni kitu gani amesikiza for that day. Usijipate mtoto wako ashaingiwa na zile mambo kwa akili. Kwa acheni niwaambie, unaona zile vitu watoto wetu wanaona kwa simu ama kwa TV. Kwa saizi tushawaachia simu na ma TV. Unaona? Sana sana hatufuatilii maisha yao sana. Unajua kitu yenye atasoma huko na kitu yenye atafeed kutoka huko, hiyo ndio mambo yenye atakuwa anafanya. Na ni aibu sana kuona msichana kama Alicia Kanini anarusha ngumi huku, yani hata huyo mtoto hajali kugonjeka. Saa hizi venye tunasikianga kuna cervical, sijui cervical cancer and whatever, maugonjwa baya kama gonorrhea, syphilis, STDs. Huyu msichana hajali. Na at the end of the day, acheni niwaambie, huyu msichana in case of anything, huyu msichana agonjeke, her parent ndio watabeba hiyo mzigo. Mzigo yake parent wake ndio wao ndio watabeba hiyo mzigo. Ha? Lazima, cause ataenda pale watakuwa wanamlisha, wanamkunywisha, na kama ni mafi, cause nakwambia mpaka kwa mkudu anaingiza hizo kucha zake. Wazazi wake ndio watakuwa responsible, si mtu mwingine. Huyo mwanamke mwanaume mwenye mliona hapo akimkula haezi kuwa pale tena, anamlusha na anatafuta mwingine, wanaendelea tu na mambo yenye walikuwa wanafanya. So mzazi ndio atabaki na shida. Alafu acheni niwaambie kitu ingine. Unaona, acheni tupatie, give your child love. Pea mtoto wako upendo. Cause usipompatia upendo, huyu msichana ataenda kutafuta upendo mahali kwingine. Atatafuta maybe kwa simu, kwa watu wengine huko nje. Jaribu ukuwe karibu na mtoto wako. Mpatie upendo, mpatie mawaidha, mwambie saizi dunia mahali iko ni mbaya. Na cause kitu yenye itamfanyikia we ndio ita affect. Ita affect ulimwengu mwingine na pia itaku affect wewe. Cause kama hizo video za Alicia Kanini, saizi kuna watu wenye wako pale, mtu ana search ni app gani hiyo Alicia Kanini anaikanga hivyo hizo video anapata pesa. Cause hawezi kuwa anafanya hivyo bure, ni pesa. Mliona ile video ya nani, ya Becky Akinyi, anafanya the same same thing and she's like anafanya kazi, yani she's working in house. Ukiona life yenye huo msichana anaishi Kilimani, Nairobi, Kilimani, huyu msichana pesa inaingia kwa bank, anafanya kazi kwa nyumba, pesa inaingia kwa bank. Kazi yake ni kuoda. Ha? Watu wangu, acheni niwaambie, saizi maisha hata imekuwa rahisi sana. Unaona huyu msichana akiwa pale kwa nyumba ananunua nguo, manguo ananunua online, anazichukua nje kwa gate. Kama ni chakula anafanya shopping kama amekaa kwake.
Ananunua mpaka cabbage, ananunua mpaka nyanya, tomatoes and whichever, everything. Kama amekaa kwake, manguo tu anaitisha. Huyu msichana maybe akitoka, labda akienda party. Yani mambo imekuwa rahisi sana. Yani yeye tu anakaa tu kwa nyumba anafanya hiyo mambo, mnasikianga tu, mnashindango huu msichana na vyenye yani ako anaonekana anaishi maisha, anatoa wapi pesa? Hiyo ndio kazi yenye wanafanya. Guys, nimewekea video ya Alicia Kanini, nilikuwa nimekuja kuambia mpya mpya, new brand new. Hehe, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Lakini guys, let us pray for our children cause we you know this for Alicia Kanini it's not a laughing matter cause sometimes namwangalia nasema maybe she might be in a depression and sometimes nafikiria maybe kuna mtu alimheartbreak, ya nafikiria tu mambo mingi about her and may God have mercy on her. Guys, mmeona ule nani, ule Natalia mwenye anaitwa Michelle Natalia mwenye alikuanga lesbian. Walikuanga, kuna huyu msichana mwingine alikuanga anaitwa Makena. Au wawili walikuwa wamekuwa ma lesbian. Huyu msichana saizi anasema ameokoka. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acheni tuseme one day one time Alicia Kanini Mungu atamuokoa, cause I think sasa huyu msichana huyu Natalia saa hizi ni kama anataka kuolewa. Anaweza kuwa amepata bwana, amepata boyfriend na anataka kusettle. Ameona miaka imeenda sana, kale kasichana kanaitwa Makena kamemtumia, cause ako ndio kanajifanyanga mwanaume. Huyo ni mwanamke, lakini kale kengine kanajifanya mwanaume. Na guys, hata mnakumbuka kuna time walikuwa wame break up, ati huyu Natalia ana cheat Makena. Saizi sasa wali break up na huyu Natalia saizi ameokoka. Ameokoka. We guys, let's pray for our children. Bye bye. Nawapenda sana and see you in the next video. Nimewambia video iko wapi? At Passive TV. Huko tunaekanga video chafu. Siwezi taka kutaja hiyo jina hapa kwa sitaki YouTube yangu iende. But watu wenye waelevu hapa na watu wenye wajanja washaenda huko. Cause nimekuwa tu nikisema hivyo na watu wenye wanaendanga ni wengi sana. Unaona? So be wise hapa. Passive TV. Hivyo tu. Bye bye. Nawapenda sana and see you in the next video.